Winnie Odinga, Tabitha, ODM inaenda, sijui anataka kupeleka wapi, Mheshimiwa Speaker. First of all, Mheshimiwa Speaker, nawaambianga hapa ni Senate, we need not to discuss allegation. There is any place Winnie Odinga ameongea mpaka sasa. It is only through Tabitha ambaye ameenda kotini kustaki the party leaders for questioning the party leadership. But according to me, I think the girl is right, because if you read the ODM Constitution, chapter 6, national election, chapter 6, 6 2 2, inasema ya kwamba for you to assume the office of the party leadership of the ODM, you must have resigned from the parliament, you must not be elected a leader of the any parliament, and you must be elected by the National Delegate Conference. Mheshimiwa Speaker. So, but we ODM, I don't see anything that is big deal there, Mheshimiwa Speaker. Hakuna mambo haijaharibika, Mheshimiwa Speaker, because the girl is just trying to help us. Because today, if I win the ODM nomination, I'm giving here the certificate, and Oburu Odinga signed that certificate, Mheshimiwa Speaker. It will be very easy for my opponent to challenge my certificate validation in the end court, Mheshimiwa Speaker, according to the ODM constitution. But that constitution, Mheshimiwa Speaker, it is not rigid. We can amend it even tonight, Mheshimiwa Speaker, and we change that article. So that is not difficult to us, Mheshimiwa Speaker. Oburu Odinga still remains the party leader, Mheshimiwa Speaker, and we respect him so much, Mheshimiwa Speaker, and he's our youth leader, Mheshimiwa Speaker. So I urge our members to look that article, Mheshimiwa Speaker, hili tusiende hizi mambo mengi tunataka kuleta, Mheshimiwa Speaker, because the girl is being sponsored, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, the issue of Winnie Odinga, Mheshimiwa Speaker. Winnie Odinga, I'm very sorry, let's take heart, Mheshimiwa Speaker. But I want to tell Winnie Odinga that, as I quote Mheshimiwa Speaker Kenya alisema hapa Mama Ngina, in the relationship of ODM and UDA, what we call the broad mess, the person that we were trusting was Raila Amolo Odinga. Is there any person we can trust with that relationship, Mheshimiwa Speaker? I want to answer Winnie Odinga that we know Raila Amolo Odinga very well. Raila Amolo Odinga was consistent, Mheshimiwa Speaker. That is what Winnie Odinga was questioning. That he was not questioning the leadership of Oburu Odinga. As I see the many people are trying to tell us here, Mheshimiwa Speaker. Winnie Odinga was just questioning, is there any person who can be consistent as Raila Amolo Odinga? Kumbuka hapa Raila Amolo Odinga was the only person anatembea na Ruto, lakini anamwambia kwa macho, wachana na abductions za vijana. That is mean, is there any person? Mpaka watu wakaanza kusema mzee anaongea supu imepungua hapo ili ajifunze table manners. That is the question Winnie Odinga was asking. Is there any person who can stand bold the way Raila Amolo Odinga alikuwa amestand? Because this thing we are dealing is political, Mheshimiwa Speaker. In political, there is betrayal, Mheshimiwa Speaker. You must stand tough like Raila Amolo Odinga. So Winnie Odinga was questioning, is there any leader who can stand firm as Raila Amolo Odinga? Who always, Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye hukukaa na yeye, haijalishi wewe ni nani, atakwambia hapo hapo. Look the issue of the Mau Forest, Mheshimiwa Speaker. He criticizes it in while he's serving as the Prime Minister. So that was the question that Winnie Odinga was trying to look, Mheshimiwa Speaker. Na mimi nataka niambie Winnie, I know there is so youth like wakina Babu, wakina Sifuna. They are trying to regroup, Mheshimiwa Speaker. Na sisi tulisema kama vijana wa ODM, Mheshimiwa Speaker, ile barabara wanataka tuende, Mheshimiwa Speaker, or hiyo National Delegate Conference, Mheshimiwa Speaker. Kama ni National Conference tunataka kuenda, hiyo National Delegate Conference ni kutuambia jinsi William Samoei Ruto will clinch the 2027 election. There is nothing other than going to the street, Mheshimiwa Speaker. Sisi hatukutengenezwa barabara, Mheshimiwa Speaker. Saizi ukienda Nyamasaria, Nyalenda, enda Mathare, enda Kibera, all those slums where the ODM support, where we have the majority of the ODM support, vijana wengi hawana mguu, wengine hawana kiuno, hata kulala na bibi ni tabu usiku, Mheshimiwa Speaker. Walikula rubber bullet. Wasichana wengi wamebaki bila mabwana, Mheshimiwa Speaker. Waliobaki kama sisi sasa imebidi sasa kama uko na one girlfriend ama bibi moja, unabidi unakaa na singles mother kama tatu, singles lady, ndio ubalance hiyo equation, Mheshimiwa Speaker. Vijana wengi waliuliwa barabarani, Mheshimiwa Speaker. So the issue of going to the street, I want to tell my sister Winnie Odinga, we respect you a lot. But hapo ikifika, Raila Amolo Odinga alienda mbinguni kwamba maneno yake ya mwisho alikuwa anasema the time has reached that we cannot go to the street. Hata kuna hii kitu alikuwa anaitisha mwisho mwisho hapa akisema ya kwamba we need to solve our issue through the dialogue. Akaita kitu inaitwa people's dialogue. So the issue of going to the street. Na Mheshimiwa Speaker, Orengo alisema tuende street. Leo hii tunapoongea, Mheshimiwa Speaker, Orengo ako State House na Ruto. Do you see how stupid we are with the people of Kenya who are shouting the street Orengo, Orengo?
Leo hii tunapoongea Orengo ako State House na Ruto. Sasa nani mwajinga? Eh? Who is stupid? Leo hii ana diss na Ruto State House. Hajatoka, yeye bado ako State House leo hii. Na juzi hapa ana status ati let us go to the government. Sisi tunasema kama vijana wa hii nchi, Mheshimiwa Spika, ile street that we are going, we are going to the street of celebrating William Ruto's victory come 2027. That is what we are going. Na tumeamua ni hivyo. Kama wataki hiyo chama wakae nayo, Mheshimiwa Spika. Because mimi sioni leo hii mtu kama mtu wa ODM kama ako na akili timamu kupinga William Samoei Ruto. Mheshimiwa Spika, utaanzaje? The only man who give us the back, who cross our backs, Mheshimiwa Speaker, if there is no any man who could not cross our back, Mheshimiwa Speaker. We recall very well when Raila Amolo Odinga was looking the AU seat, Mheshimiwa Speaker, the so-called his friend, Mheshimiwa nani, yaitwa nani, Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Speaker. Uhuru held different meetings in Addis Ababa, Mheshimiwa Speaker, to make sure that Raila Amolo Odinga did not clinch that seat, Mheshimiwa Speaker. Is those the people that you want us to go back to them, Mheshimiwa Speaker? It is William Ruto, Samoei Ruto, Mheshimiwa Speaker, who stand firm with Prime Minister Raila Amolo Odinga 207, Mheshimiwa Speaker. Karibu anyongwe hata Hague, Mheshimiwa Speaker. Kwani huyu Ruto alifanyia Wakenya nini, Mheshimiwa Speaker? When Uhuru himself needed the man to stand with him, when Uhuru needed the man to stand with him, it is William Samoei Ruto who stand with Uhuru Kenyatta 10 years, Mheshimiwa Speaker, without compromise. Leo hii wakati wa Uhuru ndio tunaona vituko vituko, na sisi tunasema ya kwamba kama vijana wa ODM tumeamua muende kwa opposition, kura ni yetu, tutapigia William Ruto kura 100 kwa 100.
Take question, take question. Take summary.
Naomba kumuuliza huu mheshimiwa swali. Mtu aliyetoa amri gari ya Raila Amolo Odinga pigwa risasi wakati wa maandamano alikuwa ni nani?
Rigathi Gachagua.
Mheshimiwa Speaker, I think the first person to declare that Raila Amolo Odinga will be killed Monday, azikwe Tuesday, Wajaluo waomboleze Wednesday, hiyo maneno ise was Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Speaker. Kama kuna rais alisema, Mheshimiwa Speaker, human being is an error. Hatusemi hiyo maneno alisema kwa uzuri. Eh? Human being is error, Mheshimiwa Speaker. Lazima tuelewe. Kenya alisema mimi kama kijana sifurahii, Mheshimiwa Speaker. And he apologized for it. Juzi ndio niliona akigeuka akasema he is unapologetic about that, Mheshimiwa Speaker. Hapo tutaongea kando na rais. Ajikuje kwa hii aombe wananchi msamaha. Hufai kupiga mwananchi ambaye unamlinda mguu, Mheshimiwa Speaker. Lakini Mheshimiwa Speaker, mimi nikitaka kuongea mambo ya Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Speaker, nimegundua it is come to my realization that mwenye alikuwa anauza Kalonzo Musyoka, the man who was making Kalonzo to become popular, is Raila Amolo Odinga. Since Kalonzo joined what we call the United Opposition, Mheshimiwa Speaker, the man has become clueless. Totally have no idea. Leo hii Kalonzo anaweza simama kwa rally. I am just looking the points through the Kalonzo speeches. Ana speech yoyote, Mheshimiwa Speaker. Mpaka naulizwa huyu Kalonzo, this the Kalonzo tunajua ama ni nani, Mheshimiwa Speaker? Mheshimiwa Speaker, mambo ya Kilifi sijui nini ile watu wa DCP hawezani nayo, Mheshimiwa Speaker. Maybe wajaribu Mbeere ndio watapelekana na Ruto kupelekana la Mheshimiwa Speaker. Lakini ya Kilifi hii tumechukua mapema, Mheshimiwa Speaker.
Asante sana, asante sana bwana Gen Z.